MZEE wa BWAX, mtoto wa nje ya ndoa.
Nakuaje baba?
E bwana, show kali mzee wangu, naona show ni nyingi. Sasa hivi umeamua kuja na staili ya kuwabebesha watu viti Bwax.
Leo ni nyingi baba, sina hiyo ubunifu unatakiwa uwe mwingi.
E bwana, vijana hawachelewi kusema unawaibia staili zao Bwax, maana wewe ukianzisha kitu lazima watu waseme kimeibwa
Sasa siku zote tunajua mkubwa ni mkubwa tu. Ukianzisha wewe watoto nao wakija ukiiga baadaye unasikia anatuiga. Nadhani mwenyewe unaona sisi ndo tunawaga tunagundua vitu, tunagundua staili, umeona bwana. Kama sasa hivi nimekuja na staili yangu kwenye performance, nadhani mwenyewe unaona, watu wanaona na watu wanafuata vile vile, waone watii sheria.
kabisa. E bwana, ile Kafubani ngoma kali sana, mpaka leo chupa hamna ndugu yangu, hamna hata chupa ya soda, imekaaje hiyo?
Nadhani Wakubaa chupa ipo, sema kuna mipango tu kidogo tunaiweka sawa. Nadhani suni hata hizi wiki mbili haziishi.
Lakini kuna ka video kalitokea kwenye mitandao, upo na bwana Diamond alisema kwamba kuna remix Bwax. Mashabiki wa Singeli wanatamani kumsikia yule bwana akipita kwenye mdundo wa Singeli. Wewe nasikia ndo umebahatika kufanya naye kibao, imekuwaje mpaka umekuwa msiri kiasi hiko Bwax? Na kibao kinatoka lini?
Mimi nadhani tuombe tu uzima, tusubiri muda na wakati ukifika kila kitu kitakuwa sawa.
Kwa hiyo tuombe uzima, tunawezekana hata ikawa 2030.
Kitu vizuri siku zote hakihitaji haraka. Mimi naomba tu tuwe na subira, lolote linaweza likatokea.
Wananchi wametushika sana bega hapa kwenye genge, wanasema bwana kibao kitoke. Bwax mbona kama anachelewesha, tunamuona tu anafanya mashow na nini, tunataka kibao, tunataka kibao.
Ni kweli, mimi naomba tu tuwe na subira, wananchi tuwe na subira, mashabiki tuwe na subira, mambo mazuri hayahitaji haraka, kila kitu kitakuwa sawa muda na wakati ukifika.
Sawa, wananchi watakuwa na subira. Jana kwenye genge tulizungumza na Balaa MC, ndugu yangu. Balaa MC amesema anakuja na album mwezi huu, lakini hatujasikia taarifa yote kutoka kwa Bwax. Hatujui Bwax mipango yake ni vipi. Tunamwona tu anatoa single, tunatamani kusikia hata ma EP kwa Bwax, tunatamani kusikia ma album. Hii kwa upande wa Bwax imekaaje?
Ni kweli kila msanii anatamani kutoa EP, kuwa na album. Hamna msanii yote anatamani kuwa na EP na album. Kila kitu ni mipango tu. Nadhani mipango yangu ikifikia na wakati, na mimi nitakuwa na EP, Mwenyezi Mungu akijalia nitakuwa na album. Nadhani kila kitu ni mipango. EP nadhani unajua sio kitu kidogo, album sio kitu kidogo, kinahitaji nguvu, kinahitaji promotion, kinahitaji hela, kila kitu. Kwa hiyo kila kitu ni kujipanga. Balaa kama unajipanga, nadhani wakati wake.
Kwa hiyo Bwax, hivyo vyote nguvu vinahitaji kujipanga nini? Bwax una kipato kinaingia kila weekend, tunaona show ni nyingi.
Kipato ni kipo, lakini kinahitaji akili, ni nguvu, ujipange, sio ukurupuke tu. Hata kama una pesa, sio ukurupuke tu. Kesho unalala unaamka na kesho unaachia EP au unaachia album, haiko hivyo. Kwa hiyo nadhani unaelewa bro.
Sawa, kwa hiyo kibao kinachofuata kinaweza kikawa ndo hiki ambacho tumesema tuvute subira, au kuna kibao kingine katikati hapo?
Mimi sijui, ngoja tuone itakuwaje. Vibao ni vingi sana, vipo vibao ni vingi vya kutosha.
Watu wana kiu Bwax, watu wana kiu.
Najua watu wana kiu, ila tuwe na subira tu. Watu wangu wawe na subira, watu wetu wagenge wawe na subira, mambo mazuri yanakuja, hayahitaji haraka.
Sawa, mzee wa Bwax, imeonekana kwenye upande wa Singeli kuna mushkeli kidogo, haswa linapokuja swala la umoja. Imeonekana wasanii wa Singeli mko tofauti tofauti sana, hamna umoja kabisa, hamna umoja. Yaani kukuta msanii wa Singeli na msapoti msanii mwenzio wa Singeli imekuwa ni swala la nadra mno. Si unanielewa vizuri? Nadhani unajua kuhusiana na hilo. Kwa upande wako Bwax ni vipi, imekaaje hii?
Hicho kitu kwenye Singeli kipo, ila kwa mimi sina tofauti na msanii yote wa Singeli, mimi naishi nao poa, ila kitu hicho kwetu kwenye Singeli hicho ni ambacho ni kitu kimoja kipo, yani kipo, yani hakikwepeki. Wasanii wa Singeli kikweli, wasanii wa Singeli ni kweli upendo hatuna, yani kikweli upendo hatuna, hatupendani.
Umesema hauna
Kila mtu anajiona yeye ni yeye, kila mtu anafanya mipango yake kimpango wake, umeona bwana, tofauti na wenzetu wa Bongo Flava. Mimi na imani tungekuwa na upendo, tungekuwa tunashirikiana kwa kila jambo. Mimi naamini muziki wetu ungeenda mbali zaidi na wasanii wote wangetuheshimu.
kwenye hilo hilo umesema kwamba mtoto wa nje ya ndoa hauna shida na mtu yoyote. Juzi ilikuwa birthday ya Meja pale Small Planet. Mtoto wa nje ya ndoa tulitegemea kukuona pale kwa sababu ndio viwanja vyako, lakini haukutokea mtoto wa nje ya ndoa. Hii imesababishwa na nini?
Hujaalikwa, sasa unaweza kwenda sehemu hujaalikwa, Samia hujaalikwa.
Kwa hiyo wewe na Meja ni hamwalikani, hamwalikani kabisa.
Anza hata kapitiwa, mambo ni mengi. Unajua naye binadamu, mambo ni mengi. Alafu hata hivyo mimi sikuwa Dar, nilikuwa mkoani kwenye show zangu huko. Na Nadhani mwenyewe ulikuwa unaona nilikuwa nafanya show, hata hivyo sikuwa da. Sasa kaka,
Hata hivyo tulimuuliza Meja mwenyewe, amesema yeye kwenye simu yake namba ya simu ya msanii wa Singeli alokuwa nayo ni ya Dulla Makabila tu. Maana yake hata wewe namba yako hana, wewe unayo namba yake.
Hata mimi namba yake sina kweli.
Kwa hiyo Bwax, tunavyoenda hivi unaona mziki utasogea kweli kwa namna hii tunavyokaa kwa staili hii?
Tuombe Mungu, kila mtu anapambana na hali yake. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Na Mwenyezi Mungu kila mtu kampa riziki yake.
Kwa hili tumwachie Mungu hili.
Tumwachie Mwenyezi Mungu, ndio anajua kila kitu. Riziki ya mtu ipo wapi, tutakutana huko mbele ya safari.
Hapa kiukweli tunahitaji wakongwe, tunahitaji wakubwa hapa kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Sawa.
Haya bwana, sisi tunaombeni lisimamieni nyinyi kama genge, kama FM walezi wetu, tunaombeni ni swala, jaribuni kulisimamia kidogo.
Mashabiki zako wanakusikiliza, la mwisho unalotaka kuwaambia, ahadi yako kwao ni nini kwa mwaka huu? Tayari tushaufikia mwaka katikati, tushaugawa.
Mimi nawaambia tu mashabiki zangu wawe na subira, mwaka huu na mambo mazuri kwa ajili yao, na vitu vingi sana, na vitu vingi vingi mno vya kufanya kwa ajili yao, na tuna zawadi moja kubwa sana ndani ya mwezi huu. Nadhani tuombe Mungu tu atupe uzima, tuwe na subira. Kila kitu kitakuwa wazi.
Bwana, shukrani sana mzee wa Bwax.
Hamna noma mzee baba.